Kuna vijana ambao wameokoka lakini ni waongo. Na tunaweza tukaona kwamba wanasimama, wanahubiri, wanaimba, wanamtumikia Mungu, kwenye maombi tupo nao, lakini ni waongo. Sasa tulikuwa tunaomba kama inaweza ikawezekana kwa wazee hapo, kama itawezekana angalau, kwa sababu mtu akiwa anaokoka, akiwa anakuja huku ndani, anakuwa ameshakuwa na relationship nyingi akiwa huko duniani. Lakini tunapoanza kuingia kwenye darasa la uongofu wapya, hakuna mwongozo wowote unaoonyesha baada ya mtu kuokoka, akishakuwa katika kanisa la watu hivi pamoja, anaanzishaje mahusiano, anatembeaje kwenye mahusiano. Kwa hiyo anawezekana anaitumia ile ile zana yake ya mwanzo ambayo alikuwa anatumia. Anakuja kwa Halima, anakuja labda kwa Mariam, anamwambia Mariam, nahitaji kukuoa. Mariam wakati anasubiri, anaenda kwa Aneti. Aneti, nahitaji kukuoa. Anaenda kwa yule. Kwa hiyo inapofika wakati baba, mtu anaweza akafika kwako akasema nimemwona binti yako Angel. Ukimwendea Angel, Angel anakuambia kuna mtu ameniambia anahitaji kunioa, kwa hiyo siwezi nikavunja kile ambacho nimekubaliana naye. Kumbe wako pea, wako karibia wanne au watano. Na mwisho wa siku sasa kinachokuwa yani cha hatari zaidi, anawaacha wale wanne, anaenda kwa newcomer, mwongofu mpya aliyeshuka kutoka hivyo, yani ambaye yani ameokoka kwa wakati huu wa karibu. Kwa hiyo hivyo ndo vidonda ambavyo vipo, na hata kama hawatasema kwa wakati huu, kuna sehemu huwa wanalilia, maana hatujapata neema ya wa mama kutukimbilia, kutukumbatia, wa baba kutufata. Vipi wewe, hamna changamoto, hamna nini? Kwa hiyo unakuta wanakufa. Kuna wakati unashangaa binti haonekani tena kanisani, binti ameacha wokovu au ameenda kuolewa na mpagani kabisa. Sasa sijajua tunasaidiwaje kama kizazi cha sasa hivi, lakini tunajenga kizazi kinachokuja. Na tukiangalia, tukienda kwa namna hii, kuna mabinti wengi hawaabudu tena, hawaabudu katika roho na kweli tena, wanaabudu katika machungu, wanaabudu katika vilio. Kwa hiyo mtusaidie sasa kwamba katika hayo tumesikia semina hapo, baba amesema vizuri sana, lakini tuna vijana wengi anapokuja ukimwambia elekea kwa mchungaji kwanza, yule binti anakataa. Umeona? Kijana anaanza kusambaza, anakataa. Yule binti hataki kuolewa, yule anakataa, anakataa, anadharau, anataka watu wenye magari, lakini no, hatuhitaji watu wenye magari, hatuhitaji watu wenye nini. Tunaamini kwamba katika hali ya chini alionayo tunaweza kuishi akafikia eneo fulani.
Mimi kabla sijaendelea, wazee, hii ni hoja naiacha kwenu. Hii naiacha kwenu na wamama wachache mliopo hapa. Mchungaji, mama mmesikia eh? Mama Linus umesikia eh? Hao watoto wanalemewa, ni watu hawa. Ni watu. Kwa hiyo wazee mchukue hii kitu. Kwa hata kuna siku zamani zile mimi nakumbuka mama nyewe mnajua. Kulikuwa mama na mama yake anawalea watoto wake, umeona eh? Sasa na nyewe pia mtandao imepunguza punguza sana, lakini sijui mmekuwa busy, mmekuwa wakali. Hawa mabinti wana mambo yao, wana vitu vyao. Wamwambie nani? Kweli mama anaweza akamwambia kila kitu, lakini akipata mama wa moto ambaye anaonesha kukaa nao karibu. Sema wazee mchukue kitu eh. Ujue tukiweka vitu kama hivi wazee, hii ndio mtaiona. Sasa haya ndio hii ndio kesi ambayo na Mungu amesaidia. Nitaka muondoke kwanza na zana hii, muondoke na picha hii. Sio kwamba wajajaa kiroho hawa binti zetu, sio kweli. Lakini ni mahala peke yake kanisani wakija, ndio maana wengine wanaondoka. Sasa hili ni la kwenu, sijaja kwao, sijageuka kwao. Wengine wameona kanisani kama kituo cha polisi tu. Basi atakuja tabula naondoka zake. Kwa sababu wamama mkiwaangalia, unaona hajajalo, mwangalia alivyo, mwangalia alivyo. Umeona? Yule muone yule, muone yule. Kashatoa mimba 7 yule. Kakobo yule. Waende wapi sasa? Mzee chukua hii. Hii ni moja tu. Hiyo sio yao. Yaani umesikia hicho kidonda, hichi ni kidonda. Tumewapa nafasi, lakini unapata picha ungekuwa mama na watoto ana binti zake wengine wanne.
Haya. Mwingine mimi nitaongea. Nataka mmalize kwanza, alafu nitaongea viwili basi, kama hamna hoja niende kwa kaka. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipo kwenye swali langu hivi,
Ongeza sauti kidogo mwanangu.
Amina. Mimi kama mimi nimeanza kusali hapa ni mdogo. Kuna wamama wengine unakuta unahitaji kulelewa na mama wazima watufuate watushauri. Muda kama mimi nimeanza kusali mdogo tu. Kuna wengine wazazi wetu hawajaokoka. Kwa hiyo changamoto nyingine zipo nyumbani.
Sawa.
Unaona, unaweza kana kama mimi hapa ni binti, nimeenda labda nyumbani, labda kijana ambaye hajaokoka kaja, anataka mimi labda nipose, mimi nikakataa. Kwa hiyo wale wazazi wangu kwa vile hawana imani, itabidi yani watumie nguvu kunikandamiza, na hamna mama wa kanisani anayenifuata kuja labda kuniambia mbona yule mwanangu siku hizi simuoni. Wamama wa kanisani wengi wanawafuata mabinti wale ambao wanawajua. Hata kama hakujua na kuona tu wewe ni wa kutoka na kuingia basi, lakini hakufuatilii kuja kukuuliza mwanangu, kwani wewe ni wa ushemasi gani, au labda unatoka wapi, unakuwa wapi. Yaani wanafuatana kwa yule anamjua, kwa sababu anamjua huyu mtoto mtoka fulani, ndio anamfuata yule yule. Lakini sisi tunapata changamoto ambao wazazi wetu yani hawapo kwenye imani yetu sisi. Wasema yule naye si mlokole, tuletee habari zako za ulokole hapa. Ulokole ndo nini? Kwa hiyo kwa mimi na mengi ya kusimulia, swali langu ni hilo tu.
Asante mama. Naitwa nani mwanangu? Alafu kuanzia sasa utakuwa unataja jina. Sio kwamba tunarekodi, hatusikie tu wengine wakipata jina Makanga, si umesikia Marisiana. Hata ukiomba unaomba vizuri. Mwingine mwanangu njoo haraka haraka, njoo Diana. Haya Eliza, mje basi mbele kama ndio hivyo. Njoo una hoja? Njoo. Una hoja au unakuwa unajipanga? Njoo. Una hoja? Usio kafika sema, yani ningejua mimi pale, yani pasa angeniita, ningenyosha mkono hivi wewe. Ningetereka pale. Njoo tirike sasa hivi. Asante mwanangu. Yaani pasa mimi nakwambia je ni pasa. Au angeniita ofisini kwake, watu hawa. Hawa. Hapa si wa mama, tupo wa dada. Unakificha kipi wewe ambacho unafikiri wengine wa dada hawakijui kwa mfano? Hawa ni wa baba. Haya Elisa, sasa hamna kuhubiri. Wewe unampa mwanangu ni mhubiri wa kimataifa. Usihubiri, toa tu hoja. Baba sema za kweli. Mimi ni hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Elizabeth Galson. Nina vitu kama vitatu baba.
Wazee tunoti vitu vitatu. Wazee wanalala sauti.
Nina vitu kama vitatu kwetu sisi mabinti ambavyo vimekuwa ni changamoto sana. Na ninaamini kuna kila mmoja anatamani kuzungumza, na hii ni fursa. Hii ni fursa inaweza ikatokea tena kwa mwaka mwingine.
Hata baada ya miaka 10.
Sasa usipozungumza leo itakuwa pia ni changamoto sana kwako. Namba moja, na nashukuru kwamba Glory ameshazungumza kwa habari ya wamama kutusaidia sisi vijana, sisi mabinti. Sisi mabinti tunahitaji msaada mkubwa sana, lakini tunahitaji kusaidiwa kiundani sana. Nimekuwa nikifuatilia tu sisi mabinti the way tulivyo. Unakuta binti ana changamoto kwenye maisha ya familia. Yale maisha yake kuna vifungo tu vya kawaida, achana vya rohoni. Ana vifungo visivyo vya kawaida, ili kujinasua atoke tu ni gharama. Sasa atokeje? Anaamua kurudi tena umataifani akapewe fedha ili aje nazo kanisani. Kwa hiyo tunaona kama tuna mtu tuko naye kanisani, kumbe yuko hatua mbili, mguu mmoja yuko ndani, mmoja yuko nje. Yuko nje na ndani, huko anataka hela, huko anamtaka Yesu. Na bado hajapata msaada. Na watu wakimuona huko nje hawamwambii chochote, yani anaonekana kama anafanya jambo zuri tu, na wala anaye mwenyewe haoni tatizo. Na wako. Kwa hiyo tunahitaji msaada usio wa kawaida. Namba mbili, sisi mabinti tunatamani kuolewa. Tunatamani kuolewa. Sasa hao vijana wanaokuja kuchumbia, unakuta kijana hawezi kumchumbia binti. Nilikuwa nasoma sehemu fulani hivi kwamba kutongoza sio tusi, lina maana. Amfuata binti anamwambia, yani anamtoa out kama alivyohubiri Pastor Mpunga hapa, anamtoa out, wanafanya kila kitu, afu akirudi, hivi wewe unanipenda? Yani kijana hawezi kumapproach binti, anataka binti ndo aseme.
Na binti akitamka taarifa zinatoka nje, binti anaonekana ni kituko. Sasa hilo baba na wazee, naomba mwasaidie vijana wenu kule wa kiume huko, wametufanya siku wa vituko huko ndani.
Wana comment.
Lakini namba tatu yake, wamama tunaomba mtusaidie mabinti, hata kama tunavaa nguo fupi msitunange nje. Mnapotunanga huko nje hali sisi inakuwa ni mbaya. Yani nikija hapa najiona watu wote kama wananiona mimi tu, kumbe wewe ungenisaidia mimi, ningetoka nikiwa salama. Sasa naomba msitunange, msituseme hivi mwisho tunaacha na wokovu. Asante baba.
Asante. Hi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mwanangu.
Kwa jina naitwa Sweetness Kisungwe. Mimi nina kama maswali ama hoja mbili. Ya kwanza ni kwa wale wadada ambao tulipata, yani kuna ile ambayo tulizaa nje ya ndoa wakati hatujaingia kwenye wokovu. Sasa wakati wa kuingia kwenye wokovu inatupa shida kwa sababu kwanza unakuta kijana anataka kuchumbia lakini ataenda kwa mama au ataenda kwa mtu ambaye anamjua pale kanisani ili aweze kupata details zako. Sasa baada ya akifatwa yule mama au mtu yote pale kanisani, yule mama baada ya kuongea mazuri kuhusu wewe, hata kama ulikosea lakini ilikuwa hujaokoka, hujaelewa, yule mama anakudidimiza. Kwa hiyo unakuta kwamba kijana anakata tamaa, anaona kwamba kumbe huyu dada ni wa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaishia kukaa pale kanisani, unaomba unaomba, lakini mwisho wa siku hupati mtu wa kukuoa. Alafu hoja nyingine ni wakaka. Unakuta mkaka wa kwanza anakufuata, nimeonyeshwa na Bwana. Yaani wakaka kama watatu wanne hivi wanakufuata, nimeonyeshwa na Bwana.
Wote wameonesha.
Wote wameonyeshwa, kwako wewe mmoja. Sasa unashindwa kuelewa. Yaani vitu kama hivyo vinatokea, na wakienda huko wanaambizana. Mimi na wakaka kabisa waga napigaga nao story. Kwa hiyo wanakuja wananiambia, si 1 2 3 walienda kwa mdada fulani bwana. Mdada fulani akakubali. Kwa hiyo ikawa hivi na hivi. Kwa hiyo sasa unakuta unajiuliza, kwa hiyo hawa wanakufuata ili ukiwakataa wakahadithiane kwamba wewe unaringa, wewe ni kiburi, au ukikubali, yani kuna vitu ambavyo yani vinatuchanganya sana. Kwa hiyo wako hivyo.
Asante, mimi nimenoti mwanangu, asante. Haya, dada Dipa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio swali,
Mwanangu umefufuka.
ni kama wazo langu utufikishie ujumbe kwa vijana.
Aha, sio kwa wazee.
Hii waambie vijana. Ukawaambie vijana kwamba dunia sasa hivi jinsi ilivyo, sijui nisemeje. Yaani kuna swala la kiroho kama sisi tulioamini liko hapo, lakini mahitaji ya binadamu yanategemea uchumi. Alafu kuna zile familia zetu ambazo sisi tumetoka, sisi tunavokuwa, yani tumeona hivyo kwamba mkikua mnawasaidia wazazi. Kwa hiyo ukawaambia vijana kwamba sisi tunawasihi vijana pamoja na kiroho pamoja na nini, lakini kijana ili awe presentable, yani aina ya vijana ambao sisi tunawatamani ni kijana ambaye anajishughulisha. Kujishughulisha sina maana kwamba sijui wewe ameajiriwa au sijui wewe anafanya kazi sijui benki au sijui wewe nini, awe anajishughulisha hata ana bustani yake pale, unamjua huyu, yani ana ofisi tuseme, yani ana bustani yake pale, analimaga, anauza mboga, ukimtaka utampata wapi? Yani mtu mwenye address kwamba huyu anauza vyombo Kizuiani, huyu sijui anafanya nini Keko Tandika. Yani kuna aina hiyo ya vijana tunaowataka. Sawa, uwe kwenye kiroho vizuri tunaangalia, lakini uwe unajishughulisha. Kwa hiyo tupelekee taarifa kwa vijana. Lakini kingine, vijana wawe sijui nisemeje, wawe magentleman. Yani hapa sijui nakosa neno la kusema, lakini yani vijana wawe waungwana, wawe vijana ambavyo kama baba zetu tumewaona wakiwa. Yani huu kisasa wa sasa hivi tunaona kama unazidi. Vijana wawe wanajishughulisha, wanaweza kufanya kazi, kijana awe anaweza sijui hata kufagia. Yani awe kijana fulani wa Kitanzania, awe na uhalisia.
Na maana hiyo. Lakini kitu kingine vijana wanavyoenda kuanzisha mahusiano sijui au familia zao wawe vile vile independent. Yani awe na uwezo wa kufanya maamuzi yeye mwenyewe. Sio kijana leo anakufuata labda amekwambia hivi na hivi na hivi, kama umeanza kumuelewa hivi, alafu mama yake kaenda kamiumbisha, sijui kaambiwa hivi, kagaili, kaja, yani awe na maamuzi yeye mwenyewe anavyoona kwamba mimi naenda kumfuata mtu fulani, yani awe na focus, ajue nini anataka kabla hajaja. Mimi ujumbe wangu ni huo.
Nimenoti vyote. Haya Aneti. Nyie mfupishe na dakika 10 niongee vitu kama vitatu hapa haraka haraka vya kukusaidia kama mtoto wa kike, sawa? Kama mtoto wa kike na visema kama sasa viseme nitavisema hapo wazee na visema kama baba, nitasema kama kijana. Mimi nawakilisha vijana wote. Yaani mimi nitajisema sasa, nitajifunua, nataka nijifunue niwajue. Ndio maana mimi kubaki hapa. Unajua mtuulize maswali hapa, kila kitu msifiche. Haya mwanangu anaye karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nifikiri wewe ndio umekujia swali na bahati. Endelea mwanangu.
Mi nina changamoto moja baba, naomba utusaidie.
Sawa mwanangu, karibu.
Actually ni mbili. Ya kwanza, kuna hii kitu ambayo tuko nayo makanisa yetu ya TAG. It's not TAG, basi niseme ya Kipentekoste.
Pentecost.
Binti umemaliza zako chuo, unaonekana kanisani, let's say sisi ambao tunaimba, au hata kama uimbi, basi hata kama unaonekana tu binti mmoja ambaye unampenda Mungu, uko zako hapa kanisani. Hawa watu tunaosema watusaidie, wanatusaidia kwa namna hii hapa. Wanakutafutia kijana huko ambaye wao wanamuamini, sasa wanamjua, wanakuletea wewe sasa binti ambaye unakuona umetulia, unampenda Mungu, unamngojea huyo mume. Wanakuletea, unajua tuna huyu kijana wetu anampenda Mungu.
Kama Kajaro wenye mwanangu.
Yule sawa, yani na
Sawa, maana mimi yani ni kama nimepata kipepe.
baba, kuna kujaa roho, sawa, umeongozwa na roho, umlete huyo kijana kwangu. Lakini kuna hizo kasumba za kutafutiana tafutiana waume huko nje kuleteana hapa ndani. Baba, sijui unaizungumziaje hiyo pia utusaidie, kwa sababu ukimkataa huyo kijana, mfano mamangu hapo ameniletea kijana wake, ana mtoto wa mjomba wake huko anamjua, akaniletea mimi ni yule kijana nikakosa amani naye, nikampiga chini. Mimi naonekana na dharau yule binti na kutolea, yani ni ushuhuda ambao unaishi. Unaonekana binti unajisikia, unadharau, unaona anachagua sana, we endelea tu kuchagua, mwisho wako upo. Yani unakutana na maneno kama hayo kwa hao watu ambao unasema tuwafuate. Lakini pia nashindilia pale kwa yule mtu aliyesema hao watu wa kuwafuata hapa kanisani. Mimi nakubali kweli.
Lakini mpaka uongoze na roho.
Yani sio yani sijui nikuelezaje pastor.
Siende kimwili.
Kuna ile kwa unamfuata mama unamheshimu, unamuelezea shida yako. Baadaye ndio kama hivyo unazikuta nje zinazagaa. Yule binti msimuone hivyo. Yani yule binti yuko hivi yuko hivi. Kwa sasa kiukweli pastor tunapoteza kabisa. Yani bora nimfuate dadangu Lea au dadangu Martha nimuelezee, ambaye najua huyu atanielewa sana, yani atanielewa anavyopitia, kuliko nimfuate mtu ambaye ukitoka hapo unakuta mambo yako huko nje huko nje amesagaa.
Hisia ni zile.
Kwa naomba baba utusaidie pia.
Asante. Haya, Mary mwanangu. Leo umepata jingine? Haya, njoo nitakurudisha. Wewe kwa sababu ulishakuja, hiyo inaitwa hata bungeni kunaitwa swala la nyongeza. Ungekuwa mpya ningekukata, ila siamalize kwanza au kuna swala la nyongeza? Haya, swala la nyongeza mwanangu Maria, usisikie vibaya.
Swala la nyongeza kwenye hapa alipokuwa Aneti hapa, kwenye naongezea kwamba hawa mama zetu, yani tuna watu ambao tunawategemea wawe wanatusaidia, kwanza wawe yani wakituona ile kutuuliza unaolewa lini, yani sio salamu.
Swala la nyongeza.
Wawe Alafu
Sawa.
Yani kuna battles ambazo tunapitia huku ndani, tunashindwa mtu wa kumwambia. Yani kuna vita kubwa tunapambana. Yani sio kama tunajitakia tumekaa kwamba yani mtu the way anavyokuaddress, kama kuna wanaume 20 hivyo wamekuja hapo afu wote umewakataa. Yani kuna vitu tunapitia vigumu vizito ambavyo tungepata mtu. Kuna muda unamkumbuka mtu Mama Mbwambo, yani ambapo alikuwa anakaa, yani ukiwa na mzigo wako wewe unajua tupakwenda kuutua wapi. Yani wajifunze hicho kitu, tuwe tunawakimbilia wasio wanatuataki. Alafu kutuuliza ile, yani mnachagua sana tatizo, yani ushauri wa hivyo sio mzuri, tunateseka.
Ah, Godi. Aya, nimenoti hapo. Maria kidogo, dakika moja, dakika moja.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Hamna maelezo. Ile ni sign kwamba nimalize.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina swali ila nina jambo la kuwajenga mabinti wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kwamba kama binti nikitazama kama mimi kuna changamoto ambayo nimepitia katika mahusiano, lakini kwamba kwa ufupi tu kama binti unatakiwa kwamba kabla haujaingia katika mahusiano unatakiwa kwamba umtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba ukiwa na Mungu kiundani na kumtafuta kwa bidii unaweza ukashinda yote na kuvuka salama. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu anakuja amejaa roho namna gani, Mungu anasema naye anakwambia kabisa hiyo huyo mtu siye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna yani kwamba tuseme Mungu anaachilia amani ndani ya moyo wako na kukwambia kwamba huyu mtu ndiye sahihi na huyu sio sahihi. Nikitazama kwamba mwanzo nilikuwa na mahusiano na mtu fulani hivi, kwamba katika ile mahusiano niliingia, lakini kwamba katika kile nikiendelea kuendelea nasikia ndani yangu yani kwamba ile amani ile ambayo kwamba inaendelea kwamba ikawa hakuna. Nikabidi hapa pakawa na siku moja Baba Gregory hapa akaweka ule mkutano mabinti kutema nyongo, watu wakatema nyongo zao. Katika ile semina nikajifunza vingi na nikaona kwamba hii sehemu sio. Nikakaa katika maombi na nikamwambia Mungu anionyeshe na nielekeze juu ya ule mtu. Mungu akanielekeza vingi sana. Lakini pia nikamwambia Mungu kama sio naomba gairisha. Mungu akafanya jambo na ule mtu akagairika. Lakini kwamba lingine nikasema Mungu siishi hapa na kutumainia wewe. Nikakaa katika maombi, nikamtafuta baba yangu hapa anafahamu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nikaendelea kumtafuta Mungu, sijakata tamaa hata kama niliumia, lakini kwamba nikasema Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio msaidizi. Unaweza ukamwambia mama fulani sawa, lakini Mungu ndio majibu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa nilipofikia namshukuru Mungu, na Mungu aendelee kwamba kuniendelea kuniwezesha. Na kwamba jambo lingine kwamba baba wapelekee vijana salamu kwamba sisi mabinti kama mimi kile kipindi nilichokuwa kwenye mahusiano nilikuwa na ile yani kwamba nilikuwa nahitaji kabisa kwenye moyo, na yule mtu alipokuja nikajua ni kwamba ni sahihi, lakini kumbe ikawa sivyo. Kwa maana kuna tabia zile kwamba kijana anakufuata anakuambia, lakini kuna ile tabia ya yani kwamba anakuwa nawe anagairisha, anatazama yule mzuri yule mzuri, yani kwamba hana kitu msimamo. Waweke msimamo katika hilo.
Kawapa mwanangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo shanoti hiyo imejirudia sana. Na kusimamia wewe dakika moja hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza, wazazi watusaidie kukua kiroho. Sijamaanisha. Cha kwanza wazazi watusaidie kiroho. Naongelea wazazi wote kwa sababu sisi watoto tuna tabia ya kuwa na favorite katika familia. Alafu kingine, yani wazazi watusaidie kukua kiroho kwa sababu tukikua kiroho tutaweza kukua vizuri katika mambo yote. Alafu kingine nasema kwamba dunia ya sasa imebadilika. Kama imebadilika, wazazi wetu kwa namna moja au nyingine natakiwa mtusaidie kuanzia ngazi ya chini. Ngazi gani? Ngazi kuanzia hawa hapo. Kwa sababu gani? Hawa wenyewe wanajua kila kitu. Kwa hiyo msipotusaidia tukiwa katika level hii, mkategemea mje kutunanga au kutusema baadaye, mnakuwa hamjajenga, mmebomoa. Bora mkitusaidia katika hali hii, inakuwa tuko vizuri na tunaweza kukua katika yote ambayo yanampendeza Mungu. Na kingine, msemo wa kusema kwamba wanawake hatupendani ndio msemo ambao huwa unatuponza mabinti wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Ana akili hata
Msemo wa wanawake wa kusema kwamba hatupendani ndio msemo ambao unatuumiza mabinti wengi, kwamba tushaiweka akilini mwetu kwamba wanawake sisi hatupendani. Kumbe ninaweza nikakaa nikaongea na mama fulani, nikapiga naye story, nikashare naye mambo kama ni ya biashara, ya shule, ya mahusiano, ya kila kitu, si ndio?
Lakini kwa kuwa tunasema kwamba wanawake hatupendani, basi ngoja nikamtafute mtu fulani ili niweze, ambaye ni wa another sex, ili niweze kufanyaje, kufanya moja mbili tatu. Kumbe na yeye sasa hana malengo mazuri na wewe. Na kingine, wazazi wetu tunawaomba, tunapokuwa tumekosea, mtukanye, mtuonye, sio mtusubirie kutunyoshia vidole. Sisi ni binadamu.